Yanga akiwa amevalia uzi wake mpya, mbele kifuani kuna nembo ya Haya. Mzee, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kama umepoa hivi?
Hapana, sijapoa mzee.
Umechoka choka hivi design?
Sijachoka brother. Unajua nafikiria kwanza huu uzi nilovaa. Sasa yaani naona uzito kutokana na ile pesa iliyotoka.
Tofauti ya jezi hizi labda za kimataifa na jezi za watu wengine, labda za fulani za fulani, tofauti yake ni wapi?
Tofauti ya kwanza ipo kwenye ubora. Brand brother, hii ni brand kubwa. Hii ni GSM brand. Alafu unamwona huyu mdhamini? Huyu mdhamini kaweka mzigo tofauti na jezi zile ambazo za majirani na watu wengine ambao wanashiriki kwenye ligi kuu, sawa? Lakini kutokana na ubora wa GSM na brand yao, wakaona bora tuzidishe ubora wa brand iwe zaidi ya hapa, wakaleta huu mzigo. Mzee, umetoka na bei ya shilingi 50,000, si ndio? Mpaka sasa hivi unaweza ukaipata jezi kuanzia 85 mpaka 100.
Imepanda.
Imepanda. Kwa hiyo ukiangalia mtu akavaa kawa uzi kama huu, hata ukienda Kariakoo mtu anakushangaa anasema, "Bwana huyu jamaa hii ni pesa kaitoa wapi?" Sio kwamba ni pesa. Yaani wewe kutokana na vile unavyoipenda klabu yako, lazima uifanyeje? Uichangie, si ndio? Kwa mimi nimeichangia klabu yangu kutokana na nini? Naipenda kutoka moyoni. Brother, hii ni Yanga.
Sawa, hiyo ni Yanga. Bwana, takwimu zinasema ligi ya Bongo, ligi ya Tanzania imepanda mpaka kufikia nafasi ya 5. Kukawa kuna mvutano kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba. Kila mtu anasema kwamba yeye ndo chanzo ambaye amesababisha mpaka ligi hii kupanda. Wewe upande wako unasema nani? Simba ama Yanga alisababisha?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua tunapokuja kuzungumzia kupanda kwa ligi au ubora wa ligi ni vile kutokana na timu zinavyofanya vizuri. Sawa, tutasema sawa, Simba alichangia kufanya ligi yetu ikawa bora na ikapanda ikawa nafasi ya 10. Lakini mpaka sasa hivi kuna vilabu ambavyo vinne vinakimbizana, maana yake pamoja na hiyo Simba imo. Ambayo ukimzungumzia Yanga ndo anaongoza ligi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yeye naye ni bora kwa sababu ameifanya mpaka sasa hivi ligi yetu imekuwa kubwa kutokana na kwanza ilibakia padogo tu EF asingekuwa ameharibu ile unbeaten, sasa hivi ingekuwa tuko juu. Yaani hata huko England tungekuwa tushakata zile nani zao, yani historia yao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka tuwe nafasi nyingine, lakini ndio hivyo. So tunaweza tukasema ligi yetu kuwa bora ni sahihi kwa sababu mpaka sasa hivi Afrika Mashariki na Kati wachezaji wengi wanatamani kuja kuchezea ligi ya Tanzania kutokana na nini? Ubora wa ligi yetu sasa hivi ilivyofikia. Kwa sababu wengi walikuwa wanatamani wachezaji wa Tanzania watoke kwenda Kongo, watoke kwenda Misri, watoke kwenda wapi. Lakini wa Misri, wa Kongo, wa wapi wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu tayari imeshakuwa klabu au tuseme ligi yetu imeshakuwa bora kwenye nani ya Afrika yani tuseme. Lakini kidunia bado tupo kwenye 30 nao. Kwa hiyo bado tunajitahidi na tutakuwa vizuri zaidi mpaka tunaweza tukashika hata nafasi ya 3 hivyo yani.
Sawa, tufanye kuna asilimia 2, kuna asilimia 70 na asilimia 30. Simba anachukua ngapi, Yanga anachukua ngapi kati ya kusababisha kupanda kwa ligi ya Tanzania?
Simba anza kama amechukua asilimia ya 20, 25. Sababu mpaka sasa hivi tunazungumza level nyingine kwa sababu wote tuko klabu bingwa. Yaani wote tunashiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi niko juu na huyo mtani
Wote, lakini kuna tofauti kati ya wewe na Simba. Kila haufahamu hicho kitu.
Nafahamu, lakini sasa mimi naangalia kwenye nafasi yangu nilokuwepo.
Kuna Champions League na ile nyingine.
Kwani huko kote si tupo brother? Champions League tupo. Uwezi ukanitoa mimi ukaniambia kwamba wewe hujasababisha wakati mimi mpaka sasa hivi nipo.
Ulifeli kule na ukaangukia huku.
Sasa sijaanguka bado. Kwa sababu bado nipo kwenye mashindano ya Kiafrika. Kwa sababu nikitoka hapa nikicheza na Namungo, nacheza na nani? Nakuuliza wewe, nikitoka leo na
Sawa, nataka nione mchango wako. Wewe umesababisha vipi mpaka ligi kupanda?
Mpaka sasa hivi nimesababisha kutokana na ubora ambao nauonyesha kwenye mchezo, kwa sababu nacheza na timu ambazo zenye uwezo. Zile timu ambazo nakutana nazo kutokana na ubora wao, na mimi nikikutana nao na nikishafanya vizuri, maana yake lazima tufanye ile nani yetu iwe kubwa zaidi. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ipo kwenye, tunaweza tukasema kwenye nafasi ya kwanza Afrika Mashariki, yani kwa ubora.
Kama nikisema aliyesababisha ni Simba, kwa sababu Simba ameshiriki mara nyingi zaidi michuano ya kimataifa, ameenda zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara mbili robo finali. Wewe hujafika level za Simba, utakuwa umekubali au unakataa?
Wewe ndo unasema hivyo, lakini mimi kwa upande wangu siwezi kukubali. Ila nitasema tu kitu kimoja. Sasa hivi tutalizungumzia hilo, lakini ligi kuu mpaka sasa hivi naweza nikasema Yanga ndo anaibeba kutokana ubora wetu unazidi kuwa juu na wale wapinzani wetu ndo wanatamani kutofikia ile level ambayo sisi tupo, kwa sababu kumfika mtu kama Azam au kumfika mtu kama Singida ambaye anakuja anatokea chini kuja juu, maana yake huyo ni mtu ambaye ni mpinzani wako. Kwa hiyo Simba anamkimbiza Yanga, lakini bado hapo hapo kuna mtu ambaye anamkimbiza nyuma yake. Ukimwacha Azam kuna Singida.
Sasa hebu niambie, unaweza ukasema Simba ni bora kuliko Yanga?
Unaniuliza mimi tena?
Ndio nakwambia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Yanga ameshakuwa bora. Kwa hiyo mimi naweza nikasema asilimia 60 kwamba Yanga ndo mpaka sasa Yanga ndo amefanya ligi yetu inapanda kuja kwenye tano bora. Sawa eh? Lakini tuachane na hapo. Huyo mpinzani tutakuja kwa namna nyingine na yeye atakuja kuangalia nafasi yake, lakini sisi tutakachohakikisha ligi yetu itakuja mpaka itashika nafasi ya pili kutokana na ubora wa ligi yetu inavyozidi kwenda kila siku.
Hebu tuache Simba na Yanga, tuweke uzalendo kwanza. Sajili ambayo imefanya Yanga kwa Kennedy Musonda na sajili ambayo imefanya Simba kwa John Baleke, nani ambaye amepigwa? Nani ambaye mpaka sasa bado hajadeliver kitu ambacho timu imetarajia?
Safi sana. Naweza nikasema kitu kimoja. Unaweza ukasema kwamba Kennedy Musonda sio sajili sahihi kutokana na wewe vile hujamuona alivyokuwa anacheza kwenye
Tunajaribu kumtathmini kwa hizi mechi ambazo amecheza. Yaani Musonda mpaka sasa Yanga alichokifanyia na yule John Baleke alichoifanyia Simba, nani ambaye ni amefanya vizuri zaidi?
Kwenye upande mwingine lazima utasema kwamba Baleke kafanya vizuri kwa sababu mpaka sasa mechi mbili kafunga. Lakini Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri pia kwa sababu bado nafasi anayo. Alafu isitoshe ni mchezaji ambaye ameshafika hivi karibuni. Anacheza kwa pressure. Kwa nini nakwambia anacheza kwa pressure? Kuna watu ambao wanatamani waone matarajio ya Kennedy Musonda. Kwamba Kennedy Musonda anapopata mpira tu afunge. Ile mpira huko hivyo. Tutambue kwamba mpira unachezwa mguuni, sio mkononi wala mdomoni. Mpira unaenda taratibu. Anapopata nafasi atafanya vizuri. Na ndivyo tulivyoona hata kwenye kombe la Azam Federation Cup. Kapewa nafasi kafunga. Umeona? Kwa hata ligi kuu tuwe na subira. Hata Mayele vile vile alikuja, kuna kipindi alikuwa afungi, mechi zingine anafunga. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu mchezaji kwa nini hajafunga. Au huwezi ukasema kwamba eti huyu mchezaji ni mbora kwa sababu, yani mbovu kwa sababu hajafunga. Mchezaji kuwa mbovu au kuwa mfungaji sio kwamba ndio ubora wa mchezaji. Anaweza akafunga lakini akawa sio bora. Unaweza ukampa mpira akashindwa kuna nini, lakini ukimpa mpira golini akafunga. Kwa hiyo Kennedy Musonda naweza kukwambia tu Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri. Ila napenda tu kuwaambia mashabiki wenzangu, subira ni kitu muhimu sana kwa sababu bila subira kwenye maisha utafeli. Kwa hiyo Musonda tumpe muda azidi kuwa fitness ili afanye vizuri mbele na tutafurahi na imani tutaenjoy kwa hilo.
Mechi yako dhidi ya Namungo leo unaionaje? Nani anakwenda kufa goli nyingi zaidi?
Labda niseme kitu kimoja brother. Namungo hii mechi anakufa mbili. Yaani na asilimia 99.9 kasoro pointi moja tu. Namungo anakufa goli mbili. Na uhakika huo kwa sababu naona ni kabisa kwamba njia zile zote ambazo wanafungua, wanafunga, mimi nafungua. Yaani najua kwamba ni nani anaweza akafunga na nani ambaye atasababisha.
Mpira unadunda, ikitokea vice versa, ukapigwa wewe mbili, nini kitatokea? Unahisi utakuwaje?
Haiwezekani.
Mpira unadunda.
Hata kama wanadunda brother.
Siku ambayo EF alikufunga ulijua kama atakufunga?
EF alibahatisha. Alafu nikwambie kitu kimoja. Yaani EF walitumia njia nyingine ambayo wao wenyewe walishangaa kwamba walimfungaje Yanga. Kwa sababu hakutarajia yeye kumfunga Yanga hata siku moja. Kwenye historia ya Tanzania, EF hajawahi kufikiria kumfunga Yanga ila alibahatisha.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao bado hawajafika uwanjani, washabiki wa klabu ya Yanga.
Labda niseme kitu kimoja, mashabiki wa Yanga popote walipo. Mimi napenda kusema cha kwanza tuwe tuna support sana timu yetu, tuwe tunakuja uwanjani, tuwe tunachangia kwa kila aina tofauti tofauti ili tuweze kuiangalia timu yetu. Ila vizuri zaidi mashabiki wa Yanga ambao wote wako nyumbani, ningependa sana, ningefurahi kuwaona wakiwa uwanjani. Tukiwa wote pamoja tuna enjoy, tunafurahia pale, tunaangalia Aziz Ki, Mayele, Musonda, akina nani wote, akina Sure Boy, akina Mdasiri, wote tunawaangalia pale. Ingekuwa vizuri zaidi, lakini siwezi kusema kwamba wote watakuja kwa sababu wengine wako mikoani. Kwa napenda tu kuwaambia kwamba leo wakae kwenye TV, waangalie mpira unavyotaka kupigwa, waangalie mbungi linavyotaka kupigwa, waangalie magoli, wateteme pale walipo. Yaani nina imani watatetema.
Shukrani sana mzee wangu.
Haina shida. Mimi naitwa Omari Yanga JR.